Mambo vipi? Hope tuko huko poa. Leo nataka kuletea celebrity anayependwa Tanzania. Najua unamjua, lakini nataka kukujuza machache kuhusiana na yeye. Wema Abraham Sepetu maarufu kama Madam au TZ Sweetheart ni mwanamitindo, mjasiriamali na mwigizaji kutoka nchini Tanzania. Wema alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1988, miaka 32 iliyopita. Wema aliwahi kuwa Miss Tanzania kwa mwaka 2006. Aliiwakilisha Tanzania katika Miss World 2006 ambayo ilifanyika nchini Poland. Baadaye alikuwa mwigizaji nchini Tanzania. Baada ya kushinda taji la Miss Tanzania mnamo mwaka 2006, Wema alisafiri kwenda Poland kushindana katika kinyang'anyiro cha Miss World 2006. Hata hivyo, hakufanikiwa kuingia katika 17 bora. Wema ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne wa mwanadiplomasia Abraham Sepetu marehemu. Alianza elimu ya msingi na hadi sekondari katika shule moja tu iitwayo Academic International iliyopo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Pamoja na yote, binti huyu amelelewa zaidi kama mtu wa magharibi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha ubunifu wa teknolojia cha Limkokwing nchini Malaysia kusoma kozi za biashara za kimataifa ambayo alisoma kwa mwaka mmoja kisha akakatisha masomo ili kuendelea na uigizaji. Kipaji zaidi cha Wema kiligundulika katika sanaa ya filamu ambapo alifanikiwa kucheza vema kabisa katika filamu ya Point of No Return akishirikiana na mchezaji filamu maarufu wa Kitanzania marehemu Steven Kanumba. Wema aliigizwa katika tasnia ya sinema na marehemu Steven Kanumba wakati wa uchumba wao. Wema aliigiza kama Dina akiwa mhusika mkuu pamoja na Steven aliigiza kama binti mdogo ambaye analazimishwa na familia yake kuolewa na Ramek ambaye ni Steven Kanumba aliyekuwa mchawi na ambaye sio chaguo lake. Baadaye alionekana kwenye sinema nyingi kama vile Family Tears, Lady Valentine, White Maria ambazo zilimfanya kuwa moja ya waigizaji maarufu nchini Tanzania. Ameonekana katika filamu zaidi ya 20. Wema alishawahi kuwa kwenye mahusiano na msanii Diamond na ni mahusiano ambayo yalipendwa sana. Wema aliwahi kuvishwa pete ya uchumba na msanii Diamond, lakini kwa bahati mbaya waliachana. Mwaka 2011 alitengeneza sinema iitwayo Superstar, filamu ambayo inaelezea maisha yake ya mahusiano na mwanamuziki Diamond. Sinema hiyo ilizinduliwa mnamo mwaka 2012 katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam na ilisifiwa na watu wengi akiwemo Omotola kutoka Nigeria ambaye alikuwa mgeni wa heshima. Lakini sinema hiyo haikuingia sokoni hadi leo, na Wema alisema kuwa bado anatafuta msambazaji bora ambaye anaweza kumlipa kulinganisha na gharama zake ambazo ametumia. Baada ya hapo alionekana kwenye sinema kama Basilisa, It Was Not Me, House Boy na Madam na kadhalika. Mwaka 2014 alishirikiana na Van Vicker kutoka nchini Ghana kutengeneza sinema iitwayo Day After This. Filamu hiyo ilipangwa kutolewa mwaka 2015 lakini kutokana na ucheleweshaji haikuweza kuingia sokoni. Kwa bahati nzuri, wakati wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 30, alifanya uzinduzi wa sinema ya Day After This na kuifanya kuwa sinema pendwa zaidi. Wema alionekana katika sinema zingine kutoka mwaka 2015 mpaka 2016 kama vile Family, Mapenzi Yamerogwa na Chungu cha Tatu. Mwaka 2017 alirejea na filamu yake kwa jina la Everset ambayo aliitengeneza na kuwa mhusika mwongozaji ambaye pia alikuwa na Salim Ahmed Gabo. Uzinduzi huo ulifanyika Mlimani City. Sinema iliuzwa kupitia programu yake ya Lununu Wema Hub. Filamu hii iliteuliwa katika vipengele 7 kwenye tukio la sinema zetu International Film Festival Award mwaka 2018 pamoja na mwigizaji bora wa kike na filamu bora, ambapo Wema alishinda mwigizaji bora wa kike na sinema ilishinda chaguo la watu. Wema na kampuni yake ambayo mwaka 2013 alizindua kwa jina la Industry Film Production. Kampuni hiyo inahusika na utengenezaji wa sinema na usimamizi wa wasanii. Wema Wameweza kusimamia baadhi ya wasanii kama vile Mila na Ari Runa. Kampuni hiyo imetengenezwa sinema kama vile Superstar, Day After This, Family na Evensat. Baadhi ya movie alizocheza ni Houseboy, Lerato, DJ Ben, Zedaya, Tafran, Sakata. Wema amekuwa ni role model wa wasichana wengi sana na amekuwa akipendwa zaidi kutokana na sauti yake ndogo ndogo. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV. Ni celebrity gani ambaye unahitaji kumfahamu zaidi? Like, comment and share.